Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abdalla Paz wa Paz amefunguka mengi sana kuhusiana na pambano lake lijalo, lakini pia ameeleza kilichomfanya mkatae Pendo Njau hadharani, na amesema kwamba sababu kubwa imetoka kwenye lile pambano lake dhidi ya Twaha Kiduku ambalo lilifanyika mwaka 2021. Ameeleza kwamba kwenye lile pambano yeye anaamini alitakiwa awe mshindi kwa sababu alimpeleka chini Twaha Kiduku raundi ya kwanza, baada ya Twaha Kiduku akawa ameinuka, lakini pia kuna ngumi ambazo alipiga bila majibu. Aliamini kwamba zile ngumi zilikuwa zimempa nafasi kubwa sana ya ushindi kwenye lile pambano, lakini anashangaa mwisho wa siku matokeo yakawa yametangazwa na mshindi akawa Twaha Kiduku. Kwa hiyo sasa akasema kwamba kile kitendo kilikuwa kimempelekea yeye kutokuwa vizuri kimawazo, mwili na akili pia ya kuweza kufocus kwenye next game ambalo pambano lake lililofuata lilikuwa dhidi ya Eric Tshimanga Katompa. Kwa hiyo akasema kwa sasa anachohitaji kwamba Pendo Njau akae pembeni, yeye anataka kurudi ulingoni kuweza kuonesha uwezo wake kwa mabondia hao wote wawili ambao alipoteza mwaka ule 2021. Pambano la hivi sasa ndio hili ambalo anapanda ulingoni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, na baada ya hapo amesema anamtaka Twaha Kiduku waweze kuzichapa tena, aone kama atapoteza tena au la, lakini yeye anaamini ya kwamba lazima aonyeshe kiwango chake kwa sababu yeye ni moja kati ya mabondia wakubwa sana nchini Tanzania, na haamini kama Eric Tshimanga Katompa ana uwezo wa kumpiga Abdalla Paz wa Paz, lakini pia bado haamini kwamba Twaha Kiduku ana uwezo wa kumtwanga. Kwa hiyo anachotaka yeye kurudiana na mabondia wote wawili Katompa na Twaha Kiduku. Kwa sasa tumeona tayari mipango imeshakamilika dhidi ya Eric Tshimanga Katompa, na baada ya hili sasa anamtaka Twaha Kiduku, lakini kwa sharti la Pendo Njau kutokuhusika kwenye jambo lolote. Huyo hapa Abdalla Paz wa Paz anaelezea namna ambavyo ana shauku ya kuweza kulipa kisasi kwa mabondia wote wawili, lakini pia anaeleza kile ambacho kilimpelekea yeye kukosana na refari Pendo Njau.
Maandalizi yako vizuri kwa sababu timu yangu yote iko sawa ya Abibu Master Kinyogoli pamoja na kapteni wangu Ibrahim Klasi pamoja na management yangu nzima ambaye ikiongozwa na Salum Munili kutoka Mwananyamala. Tuko sawa mpaka hivi sasa, tumejiandaa vizuri na Katompa tutampiga tena, tutampiga kipigo kizuri kwa sababu mara ya kwanza angekuwa ni bondia kweli. Mimi na imani mara ya kwanza nilikuwa sio mtu wa kumaliza kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku nilipata kidogo matatizo ya mwili, alafu vile vile nilikopo kidogo kiakili siko sawa kwa sababu ya refarii kuleta mapenzi yake na mtu fulani, kwa sababu ambalo lilikuwa limeisha. Sasa hapa tunalifukua kaburi. Tunampiga huyu Katompa knockout, alafu tunamtaka tena yule kenge wa kule ambaye mwenye mapenzi na refarii wake wanatuletea habari ambapo pambano unapiga ngumi 20 bila majibu, ambapo nadhani baada ya ile mechi kuna mechi zilichezwa mbili. Tony Rashid yule nani Bongani Malango alicheza ngumi, alicheza Arusha ngumi ngapi mara ikaisha. Hassan Mwakinyo na yule jamaa kubondia kutoka wapi? Unaona ilivyoisha. Hata kwa nini tunaona Dula na Twaha isiishe? Refari aliweka mapenzi yake. Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na nguvu za kupambana masaa 24. Hiyo gari yenyewe nakimbia kuna muda ina nani. Kwa hiyo lakini tunaachana na hayo kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Katompa. Na sasa tupo kazini, tuko porini, tunajiandaa. Tutampiga tu ngumi za kichwa, kanka kanka daku kula.
Labda raundi ya ngapi tutarajie kwamba
Kwa sababu Katompa ni mjanja mjanja. Ila knockout inamuhusu. Sema siwezi kusema raundi ngapi. Yeah.
Sawa, Dulla tu ulisikika ukasema kwamba hutaki Pendo Njau wala Chuma aweze kushika kalamu wala kuchezesha mchezo. Ni kwa nini?
Na sio chuma. Pendo Njau ni refarii. Hatakiwi nipocheza hata nikicheza na mti.
Makocha wa Kinondoni na Ubungo kuondoka sasa
Haruhusiwi kuwa jaji wala refarii.
Kwa nini?
kupanga mechi ya champion wa kataa ya Ananasifu na ya Kipa.
Kuna mapenzi aliyoonyesha. Pambano mimi natoa ilikuwaje pale juu? Twaha alidondoka, alihesabiwa akanyanyuka. Sheria ya boxing, ukidonyuka ukirudi tena chini pambano limeisha. Ukiachana na hapo, nilikuja nilicheza, nilirunga ngumi 21 bila majibu. Lakini bado akaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi sio mnafiki. Unajua dunia nzima hakuna bondia mnafiki siku zote. Kama sikupendi nakwambia wewe sikupendi. Na kama sababu sikupendi kwa sababu sili kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu kwenye commission kwamba Pendo Njau asijihusishe na chochote ambapo siku ninaopanda mimi ulingoni. Ikiwezekana hata kama vipi, kama siku hiyo amepata mechi ya kuchezesha, Achezeshe, ikiwezekana aondoke muda ninaopanda mimi ulingoni.
Unahisi Pendo Njau anafanya hujuma zozote kuhusiana na wewe?
Yaani kwa mechi ya mimi na Twaha ndio amesababisha mpaka Katompa akapata ushindi, kwa sababu nimetoka pale na stress zangu nyingi.
Mabondia wa tarehe 24 mkishamaliza kula chakula na zoezi la kupima afya kwa daktari,
Ndio kwa sababu Katompa mimi siwezi kusema ni bondia wa kutisha.
tunaomba muanze kwenda pale kwa daktari ambao bado mabondia wanaocheza tarehe 24, Dr. Hadija yuko pale.
Nyinyi ngojeni tulipie kitu cha mkuta. Unajua Tanzania hii tukizungumzia mabondia, sio Tanzania, Afrika nzima. Mimi ndio bondia ambaye nina rekodi nyingi ya kuwapiga watu knockout raundi ya tatu wakazima. Ukiangalia kuna mkongwe Tanzania. Baada ya siku ya pili yake nilimuuliza kocha yake, akaniambia kwenye chupi kidogo kuna kitu kilibaki. Nilimpiga chuma kikali pale PTA. Kwa hiyo unakuta hajamna mtu alivunja rekodi yangu mimi nilipiga knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 20 na ngapi, ambaye kwa Afrika nzima haijawahi kutokea.
Dulla, Watanzania wategemee kitu kipi kipya kwa Dulla, kwa sababu una muda mrefu hujapambana?
Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotegemea ni ushindi tu. Ni ushindi ambapo kwanza kwa sasa hivi nipo kwa kocha bora. Unajua kuna bora kocha afu kuna kocha bora. Yaani nilikuwa kwa bora kocha, lakini sasa hivi nipo kwa kocha bora, Habibu Master Kinyogoli. Ni mzalamu mwenzangu wa ukae. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yaani mpira nimerudisha kwa kipa. Tukutane tarehe 15 mwezi wa 7. Asanteni sana. Tompa upo. Si wanacheza ngoma nini? Sebene. Nitampigia huko sebene la Kizaramo. Atalikuta sebene nzuri tu. Atalikuta tu. Yaani sebene lake zuri atalikuta yani. Oh mwanangu kakuwa cheleko. Oh cheleko. Oh mwanangu kakuwa cheleko. Oh mwanangu kakuwa. Asanteni.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.